Bwana mtazamaji Mnyasa Media, tumekutana hapa na Shabani Mpira Pesa, shabiki lialia, mwanachama lialia wa Simba Sports Club. Yako mengi ya kimichezo, ungana nasi mpaka mwisho, usitoke. Lakini wewe ambaye unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, usisahau kubonyeza neno subscribe. Shabani Mpira Pesa, habari za muda huu?
Naam. Habari nzuri, kimvua tulionaona leo kuna dalili ya mvua mvua, lakini joto bado linaendelea. Ila leo Mungu kabariki kutupa mvua kidogo. Tunashukuru alhamdulillah, kidogo inanyesha kidogo watu wanatafuta riziki, inanyesha kidogo wanatafuta riziki, maisha yanaenda.
Watu wanasema wanaogopa sana mvua kuliko magari.
Kwa Dar es Salaam kwa sababu mashamba hakuna zaidi ya mguu wako ndio utafuta hela. Lakini nyesha mvua hata huyo bosi naye anajifungia nyumbani unapataje riziki? Kwa hiyo watu waogope magari kwa sababu magari na ndio sehemu mojawapo ya kupata wewe riziki, upande gari uende sehemu, kuna mwingine conductor kama hivyo. Kwa hiyo huwezi kuogopa, lakini mvua inampanisha mpaka mtu mwingine kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine asiende, na mkate wa Bwana usipatikane. Kwa hiyo ili mkate wa Bwana upatikane kwa sisi walalahoi wa hali ya chini, ukitoka basi na ndo mguu na unafanikiwa. Ukilala ndani basi na ujue na familia nayo jikoni analala paka. Kwa hiyo ndio maana naona watu analala paka.
Jikoni analala paka.
Tunajua lile jiko kilala paka lile ina maana moto hamna, ujue jikoni ina kulala paka, watoto kila kizunguka wanaona jikoni kalala paka, shughuli hakuna. Lakini ikiwa hali kama hii inanyesha la kuacha, basi wanatafuta riziki, ili maisha yanaenda.
Shabani bwana, kwenye Simba yenu bado kuna moto na tokota na yako mengi ambayo tunayasikia. La kwanza ni kuhusiana na mishahara ya wachezaji na benchi la ufundi. Baadhi ya taarifa ambazo zimezagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zinaonyesha kwamba management ya klabu ya Simba haijawakeshi wachezaji na management ya klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi, kuna ukweli ama ni propaganda?
Mimi siwezi kuzungumzia sana, lakini kwa sababu wapo ambao wanahusika na hilo. Lakini mimi niwaambie Watanzania wote, yani kwa elimu ya kawaida, mpira wa sasa hauko katika wachezaji kudai mishahara. Yaani kwamba mchezaji anadai mshahara, mshahara hakuna. Kwa vilabu vyetu vya sasa hivi ligi kuu hakuna kitu kama hiyo. Ukiona hivyo viongozi wenu wauni, yani wauni. Lakini mistake za mshahara kuzidi siku 5, siku 6 mpaka siku 10. Kama umefanya kazi ya kuajiriwa kwenye sehemu yoyote ya serikali au sehemu ya kuajiriwa, kufanya mistake siku 10, siku 5 mshahara ni kitu cha kawaida. Na ukiona wewe mshahara una complain umebaki siku 5 au siku 10, basi wewe unaonekana mgeni wa kuajiriwa. Lakini Simba hawadaiwi mshahara wowote na mtu yoyote, kwa sababu system ya kulipa mishahara klabu ya Simba, hela ya mwaka mzima kwa wachezaji wote ipo kabisa na pesa yao ipo. Sasa mtu anaenda kudai vipi? Lakini kwenye kulipa mishahara kuna mambo mengi ndani yake. Kuna kipindi hapa CRDB mitandao ilikuwa inasumbua. Watu walikuwa wanashindwa kuwalipa wafanyakazi wao mishahara kwa sababu CRDB hela benki haitoki. Lakini kwa mtu ambaye anayefanya kazi, anaajiriwa, anajua habari za mshahara, na ndo anaweza kugundua hilo. Ila kwa mtu kibarua kama sisi kibarua, ili mguu utoke uishi, huwezi kujua. Ndo wale wanaolalamika sasa, wale mguu utoke ili mradi uishi. Lakini kwa mtu anaelewa system za kutoa mishahara, Simba mishahara wachezaji hawadai, lakini kama imechelewa muda mfupi, na uhakika kabisa hamna mchezaji alokasirika hata mmoja. Lakini watu wametengeneza comedy, kwa sababu baada ya kutengeneza comedy kwenye basi Iriza, comedy yao tumeenda kuiua, haipo tena. Sasa hivi wamebaki tu basi alipo mmeopewa, mshakuliona hilo basi, kwa sababu comedy yao imeisha. Sasa hivi wameamua kwenye mshahara. Sisi tuwaambie Simba tudaiwe mishahara. Simba wao hawana basi, basi bovu. Simba wao hawana chochote. Simba na ndo mkubwa katika mpira. Kwa hiyo tunajua, ndo maana hata Neo Maema professional player kawaambia juzi, tunajua kabisa kuna watu wanatutengenezea mizengwe ili mradi tutoke kwenye mstari, lakini si ni maprofessional, tunajua hayo maneno, tutafanya kazi. Huyo Neo Maema so kibarua, huyo mfanyakazi wa Simba huyo na first 11 anacheza. Kwa hiyo hata Neo Maema anajua kwamba zile ni propaganda. Tuwaambie hivi, watafute nyingine.
Watafute nyingine.
Watafute propaganda nyingine, lakini kwa lile la mishahara, si la basi bovu, si la nini, lile halina nafasi, na wachezaji wako kambini wana relax, wanafurahi na hamna mtu alionuna, na watu wote wako happy kama unavyoniona Shabani Mpira Pesa niko happy, na wengine wachezaji na benchi la ufundi mpaka mabosi wote tuko katika furaha, hamna hata mmoja ambaye kanunda. Tuwaambie sasa, wao kama wana kiherehere na wana kisununu kwa sababu wameahidiwa kitu hapo, kitu chenyewe cha kwenye makaratasi, hilo la kwao si alituhusu, kwa sababu wao wana vitu vya kwenye makaratasi.
Kwa hiyo ni propaganda hizi.
Si basi tumeliona wachezaji wetu tumeona wako mazoezini wanatabasamu, na juzi wamecheza friendly match na vijana wa under 20 wa Simba. Hivi mtu ambaye kanuna anaweza kuwa anatabasamu na akubali kucheza mechi hivi?
Wachezaji wetu wote wamecheza. Na yule mwamba aliyemwona anachechemea wakaja wakaumia. Ndio kwanza kazaliwa upya.
Alafu ile mechi Shabani nasikia mmetoa sare zote, ni mtego au?
2-2. Hata si unajua vijana, unajua sikiza Simba mechi za kutaka maamuzi ndio wanajua. Pale walikuwa na relax. Sio kama kuna watu fulani kila mechi wao wanataka kuingia vyumba vya wapinzani kufanya jambo mara si refa. Ile friendly mechi baina ya vijana wetu under 20 ambao tuna mipango nao pamoja na timu ya senior timu. Kwa hiyo pale kwa wanapimana ubavu kwamba je, jamani huku kunapitika vipi, kunafanyika vipi. Kwa hiyo ile mechi imeenda sare, lakini sisi roho ya watu wote kuanzia benchi la ufundi mpaka si wote tumeridhika kwa sababu ilikuwa friendly mechi na kuna kitu kimepatikana. Kuna vijana washaonekana msimu ujao wanakuja kuwasaidia kina Bashiru ambao tunawapandisha na kuwarudisha kina Mbegu.
Mnajipanga sana msimu huu.
Sio, yani Simba na ndo timu ya mipango. Umeelewa? Simba hii ina mipango ya mpira. Kwa hiyo sisi tunatengeneza kuna huku. Leo ukiangalia vijana wetu wa under 20 karibia wale si wako watano, watatu wanacheza. Watatu au wanne. Mbegu under 20, Bashiru under 20, Masinde. Naona wote hao kwenye mechi kubwa wakosi. Waulize wao sasa, anacheza nani?
Manake mmewapiga bao.
Hata sisi wale wa mipango bwana, hiyo Simba ina watu wenye akili. Wewe yule pale Steve Barker mwendawazimu. Leo usajili kila mtu kasajiliwa Simba. Sisi tunasubiri wakati ufike. Wakati ukifika utasikia vyuma alivyovipendekeza mwalimu Steve Barker. Vitu vya hatari.
Nasikia jina la yule wa Chamanzi limependekezwa mezani.
Mchezaji mzuri lazima aje kucheza kwenye klabu kubwa na klabu nzuri. Katika vilabu bora Tanzania na ukanda wa CECAFA huwezi kutaja viwili akakosekana Simba. Yaani huona ndio ukweli. Simba na ndio klabu ambayo ni kubwa katika Tanzania kwenye CECAFA na yeye senior. Kwa hiyo mchezaji yote mzuri lazima atake kuja kucheza Simba, na kama kijana wakati wake ukifika atakuja kucheza Simba. Hiyo ndio neno langu. Wakati uko hivi kuanzia sekunde, dakika, masaa, siku na miezi. Wakati ukifika atakuja kucheza, na yeye anatamani kuja kucheza klabu ambayo ina baraka zote za kimpira duniani. Umeshaelewa? Au yeye hawezi kwenda kukaa kule katika kwenye klabu kama vile yuko kwenye utumbo, kwamba ukikaa katika utumbo uonekani mpaka mtu ajisikie kwenda haja na ndio wewe uonekane. Si klabu yetu ina mauzo katika vilabu ambavyo vimeweka rekodi katika nchi ya Tanzania toka dunia iumbwe. Huwezi kumkosa Simba namba moja, wengine wanafuata. Sisi tushakamata tano bora katika ubora wa vilabu Afrika. Sasa hivi tuko nafasi ya 10. Kuna watu wanatafuta hizo nafasi hawazipati. Sasa wewe unaona hiyo klabu ndogo. Kwa nini wewe unatamani kushinda hiyo kwa kwenda kucheza hiyo klabu? Kwa hiyo kijana, wakati ukifika tumwambie atakuja kucheza kwetu na Mwamba wa Lusaka. Hamna mtu asiyotaka kucheza na Mwamba wa Lusaka.
Mwamba wa Lusaka.
Hakuna asiyotaka kucheza naye, hakuna hata siku moja. Ndio maana watu wenye akili nyingi wote wamesema. Nimemsikia mzee Juma Mgunda anakuambia timu yako ukiwa na Chama mtapigiwa pasi za magoli mshindi wenyewe kufunga. Lakini ukiachia hivyo hadi mayai tembee, kawaambia Mwamba wa Lusaka na Okello ni mbingu na ardhi. Haiwezekani mtu aje mwaka jana ufananishe na Chama vitu alivyofanya. Hiyo huyo football. Yaani hapo unazungumzia mpira, unazungumzia uchawa sasa. Unazungumzia mpira. Hao niliokutajia wote wamecheza na ni watu wa mpira. Sasa ukimkuta mtu sasa ndio mtoto wake kashaidiwa atalipiwa ada. Hapo mtu kashalipiwa ada. Lakini ukimkuta mtu wa mpira, kwanza anazungumza katulia. Hadi kawaambia kabisa Chama hawezi kufananisha na Okello hata siku moja, kwa sababu Chama ni dunia nyingine. Lakini ukiachia hivyo, msemaji wa timu za taifa zote Haji Sunday Manara, hata ukimwamsha usingizini na vibao anakutajia Mwamba.
Mwamba wa Lusaka.
Lazima. Hata si ndio mchezaji, unajua kuna vitu vinaonekana uwanjani. Sio yaani Chama kuna vitu anavifanya ambapo wengine wanachukua wanaenda kuchukua kwake na ndio wao wanafanya mbadala ya kwake yeye kufanya. Mimi na uhakika hata ule Okello kuna vitu anajifunza kwa Chama. Sema hawezi kusema kwa sababu ile timu alokuwepo lina gubu.
Alan Okello.
Mashabiki wao wana gubu. Yaani akiiga anakwenda. Nimeona juzi pale. Libasa Gay kasifia Okello, kasifia na Max Nzengeli. Basi we sio unaona? Nakubali yaani yeye mchezaji, unajua nikwambia kitu kimpira. Hata mimi kwani mimi hamna wachezaji ambao mimi na wakubali kule nyuma mwiko. Mimi leo kuhusu mabeki wazaa wa Bongo nitoi kwa Job. Hata kama injury.
Dickson Job.
Kama si mzuri. Unajua nikwambia kitu bro. Yaani umemwona Dickson Job? Yaani aina ya tepo ya mabeki ambao mimi nawakubali. Na mtu wa mpira yote anawakubali. Sawa.
Hii leo katika hawa wachezaji huwezi kumtoa Faisal Salum, kuna wachezaji bora watatu wa Bongo, ukosi jina la Fei, uongo?
Ni kweli.
Sasa lakini mtu ukisema vile unaonekana vipi? Juzi Libasa ikakubali Okelo na Maxi Nzengeli, yeye anawaona ndio wachezaji ambao tepu ya yeye anaona wako vizuri, kamtaja Rushaini, kataja na Mwamba wa Lusaka, kwa sababu katika orodha hiyo, katika kumbukumbu hiyo, unajua ukitaja hamna mchezaji ambaye anakosa kumtaja Chama. Na nimeona vikosi vya wachezaji wote wanapotaja, sijawahi kuona mchezaji kamkosa Chama.
Chama Clatous.
Hakuna, hakuna. Unamwachaje wakati mtu anatengeneza mipango ya kupata matokeo?
Eh bana, mwana Simba mwenzenu, Muhindi wa Simba ameshamsamehe? Na yeye kashamba msamaha au bado?
Mimi binafsi yangu, mi ujue Muislamu. Kama ataomba msamaha mimi nimeridhia aombe msamaha, kwa sababu mtu mzima akivulika nguo chutama, mwindi achutame. Katika lile aliteleza. Aliteleza tena ameteleza sana ndugu yangu, kaka yangu. Nimwambie tu asione aibu kuomba msamaha. Msamaha ni kitu cha dakika moja tu, lakini unasamehewa na watu wengi. Swala alilolisema hamna mtu ambaye kamuunga mkono. Ukiona kitu hivyo hivyo iko kitu ni kibaya. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kama ataamua kuomba, wala sio lazima aamue kuomba. Kama akiamua kukausha akaushe. Lakini mimi nimwambie aombe samahani, na katika watu atakayemsamehe namba moja mimi. Yaani nakiri kutoka kwenye moyo wangu. Na mimi Muislamu. Hata Uislamu nasema mwenzio anapokosea akiomba msamaha basi msamehe. Sisi tutamsamehe au mimi nitamsamehe. Maisha mengine yazidi kuendelea. Kuna watu wamefanya makosa makubwa tofauti na yeye lile ambalo walifanya.
Kama ambavyo mmemsamehe Mandala.
Tunasamehe kwa sababu binadamu tumeumbwa kusameheana na kufanya makosa. Bila makosa msamaha usingekuwepo duniani na Mungu asingeweka. Kwa hiyo hii au msamaha kwa anaenda kuombewa nani? Anaombwa nani ili watu wasameheane? Si wote katika Mungu. Kwa sababu kwa nini sisi tusiende kumsamehe ndugu yetu?
Kwa hiyo mtakaa chini mtamsamehe.
Yeye mwenyewe sio sisi.
Aombe kwanza msamaha.
Aombe na sisi msamaha utapita inshallah.
Labda kwa upande wako kitu gani ambacho natamani mashabiki wa Simba wasirudie makosa ambayo wengine wameweza kuyafanya, kwa mfano Mandala, Muhindi wa Simba, ili wengine wawe wachukue kama somo hivi kwa mashabiki hao ambao wameonekana kuchafua hali ya hewa ndani ya mashabiki wenzao wa Simba?
Ukitaka kuishi vizuri kwenye Simba, cha kwanza labda ni watu hawajui tu. Kitu cha kwanza kabisa ukitaka kuishi kwa raha kwenye Simba, kwanza tambua kwamba hii logo na ndo nguzo ya Simba. Ukiheshimu hii logo hauwezi kuongea ovyo. Kwa sababu unapoongea neno lote baya ina maana wewe umekashifu hii logo ya club. Hii na ndio inatufanya sio na Simba tupendane. Hii logo kuna neno moja tu liondolewa nguvu moja. Lakini hii logo ya klabu ya Simba hii na ndio heshima ya Simba. Hii ndio inakufanya wewe uwe na thamani kwenye klabu. Mimi naheshimu sana hii logo ya klabu. Mimi nikwambie ukweli. Baya lolote la Simba ukiliongelea nje na maana unachafua klabu. Zuri lolote la Simba ukiliongelea kwa kubadilika badilika unaichafua hii logo. Waheshimu hii logo ya klabu ya Simba.
Waheshimu logo.
Sababu hata kwenye katiba hii logo ipo. Yaani hii logo na ndio inatufanya wana Simba tuwe nguvu moja. Tuheshimu hii logo ya klabu. Yaani ukiwa na heshima na hii logo ya klabu, basi hamna kitu chochote kitakachoharibika au utakachoharibikiwa nacho. Ndio maana unakuta watu tuko katika mpira muda tu mrefu. Kwenye baya tunasema hili jamaa sio zuri, tujirekebishe. Lakini inawezekani timu inafanya zuri alafu wewe unasema wamefanya baya. Ina maana wewe una mambo yako mengine nje ya. Sio, umeelewa? Leo kuna mashabiki wenzetu wanavaa jezi yetu wanawasifia nyuma mwiko kuliko timu yao. Hao sasa maslahi yao. Na hao ndio wako wengi hao. Leo inawezekani timu yako wewe inafanya vizuri, uonekane timu yako mbovu. Leo wataalamu wa kimpira kabisa, hadi wale machawa washasema sasa hivi Simba iko vizuri. Sema wewe chawa sasa ambaye una hali mbaya ya kimaisha, kwa sababu unataka upewe 20,000 sasa. Wewe kazi zako kuua tu. Yaani wewe adui wa Simba. Na wewe ni adui wa hii logo yetu ya klabu ya Simba. Kwa hiyo wana Simba tupende logo yetu, lakini la pili tuhakikishe tuna support wadhamini wote walioko kwenye klabu yetu na wale wazabuni waliowekeza kwenye klabu, sababu wale wanatoa pesa na ndio wanafanya sisi tunapata jeuri. Mimi niseme wadhamini wote wa klabu ya Simba nawapenda kuliko wanavyojipenda wao.
Unakubali sana?
Yaani vibaya mno, na simbagui mtu. Namkubali Jeruti, nakubali Betway, namkubali Mohamed Dewji mwenye senior, nakubali wote, na wakubali. Kwa sababu wote wameleta heshima na klabu yetu imekuwa na thamani kwa sababu yao. Leo kama tungekuwa wenyewe tu kuchangishana hela za kadi hizi leo tusingetoboa hapa tulipo. Si mwezi buku. Si tusingefika huko tulipo.
Tumalize na hili la Ally Kamwe ambapo baadhi ya wadau wa soka wanamtaja kama anaibrandi Simba. Yaani ni kama anamsaidia Ahmed Ally kuitangaza Simba. Namna ambavyo anachagiza kwenye mada zinazohusu klabu ya Simba, kwa mfano basi Tumemwona anakoreza na baadhi ya watu wamegeuka wanamuona kama anamsaidia Ahmed Ally kuitangaza zaidi klabu ya Simba. Ili kwa upande wako unalizungumziaje?
Ali anazungumzia upande wa baba mzazi. Baba yake mzazi ujue ni mwanachama klabu na ni mpenzi mkubwa wa Simba. Na mara nyingi baba na ndo kichwa cha familia. Kwa hiyo Ali anapozungumzia Simba anazungumza ubabani. Akizungumzia Yanga anazungumzia umamani. Sijui umeelewa. Kwa wale Waswahili wenzangu nadhani kuna kitu tayari washakielewa.
Nakuelewa.
Upande wa Ali wa mama umamani na ndo Yanga. Upande wa Ali, upande wa baba ubabani ni Simba. Kwa hiyo Ali anaiblandi timu ya ubabani kwake.
Kwa hiyo tuseme kuna wakati anakuwa Simba.
Si anablandi ubaba, kuna mtu anamkata babake hata akiwa chizi. Ali anablandi upande wa ubabani. Na ubabani kwake ndio kwa Simba Lunyasi. Kwa nini asiblandi ubabani? Hivi upande wa baba yake Ali so nani Simba?
Simba
Kwa hiyo anablandi upande wa baba, na sisi tumwambie kijana, kazi mzuri, kazi mzuri. Kazi nzuri. Lazima ublandi upande wa baba kwa sababu baba ndo kafanya kazi mpaka wewe umepatikana. Kwa hiyo lazima uplani maneno mazuri kwa baba. Kwa sababu wewe kuna sehemu unafanya kibarua kule umamani, lazima uwazunguke umamani sasa. Ndio maana kila siku akose kututaja ubabani.
anafanya vizuri.
Well done kijana.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasema kabla hajaingia pale kama afisa habari wa klabu ya Young Africans wanasema alikuwa Simba, na wengine anaenda mbali zaidi wanasema hata uchambuzi wake alikuwa anaipendelea zaidi Simba.
Mimi siwezi kumuona akiwa Simba. Lakini mimi nimezungumza uhalisia wa maisha na familia zetu za Kiswahili. Upande wa baba una nguvu. Upande wa baba ukisema huyu marehemu Shabani kafa leo asizikwe, azikwe. Au uongo?
Uko sahihi.
Uko kama upande wa mume. Mimi mke wangu akifa na dinda hapa, mke wangu azikwe, azikwe. Ushaona mama anadinda kwenye swala hilo. Kwa hiyo hadi anazungumzia ubaba, yaani upande wa baba. Kwa hiyo yaani upande wa baba makofi matatu kwake. Well done kijana. Yuko vizuri, yuko vizuri. Katika hili yuko vizuri.
Kesho kombe la dunia. Uko upande gani?
Tarehe 11.
Uko upande gani?
Mimi bwana nizungumze ukweli. Timu zangu mimi mbili tu duniani.
Mbili tu.
Mbili.
Ya kwanza
Timu ya kwanza ya Afrika wenzangu. Timu yangu Afrika, Cote d'Ivoire, Ivory Coast.
Africa, Ivory Coast.
Hapo hapo mimi unitoe. Hiyo ndio timu yangu ya kwanza. Yaani Ivory Coast mimi ndio timu yangu katika Afrika. Hata kama timu zote za Afrika na support ziende, lakini timu yangu kwa huko Afrika Cote d'Ivoire, Ivory Coast.
Ivory Coast.
Timu ya pili ya duniani kwenye timu za taifa mimi France bwana. Mimi jogoo, mimi jogoo.
Uko Ufaransa.
Yaani mimi jogoo. Yaani hapo unipeleke kokote zaidi ya jogoo.
Wewe hauko Ureno wala Argentina.
Mimi jogoo babangu. Yaani mimi sikufiki, mimi timu yangu jogoo toka long time. Yaani mimi jogoo toka kipindi cha kina Thierry, cha kina Didier Deschamps. Mimi timu yangu Bate, mimi yani mimi France.
Ufaransa.
Yaani mimi ndo timu yangu. Timu mbili hizo. Lakini timu za Afrika zote naziunga mkono, ila timu yangu ya Afrika ninayoipenda Cote d'Ivoire, Tembo.
Messi, Ronaldo, uko upande gani?
Mimi bwana namkubali Cristiano Ronaldo, mtu hatari.
Cristiano Ronaldo. Kwa nini Ronaldo sio?
Yes, sababu anafunga magoli ya ajabu.
Kwa nini Ronaldo?
Anafunga magoli ya ajabu sana.
Anafunga magoli ya ajabu.
Mtu hatari sana.
Tumtegemee
Yaani hata ukiangalia magoli yake ni mtu ambaye wote wachezaji wazuri, lakini Cristiano Ronaldo ana vitu kidogo tofauti na Messi. Ronaldo ana magoli yake ile ya mbali ya ajabu. Ile Messi anakuchukua anakupiga chenga mpaka kwenye box. Ronaldo yeye kwenye box, lakini hata nje anapiga jiwe likakubali. Yaani ni mtu ambaye ana magoli fulani, ukiangalia magoli yake uwaga anakaa anaenda kwenye mtandao na angalia magoli yake. Yule jamaa mimi yule namkubali sana.
Wewe kwa timu Ronaldo.
Yeah, Ronaldo namkubali. Yaani nizungumze ukweli, yaani namkubali. Kwa sababu mpaka leo veterani, lakini yuko hapo hapo nini Al Nassr sijui kazi anaifanya hatari.
Akichukua ubingwa wa kombe la dunia vipi?
Yaani kwa moyo wangu nitapenda, lakini napenda Ufaransa wabebe sababu ndio klabu yangu.
Lakini kuna mtabiri mmoja ambaye anatabiri timu za taifa na tabiri zake hazijawahi kwenda mlama. Ameiweka safari hii Ureno kwamba ndio anachukua kombe la dunia.
Sijui yeye, lakini mimi kwa upande wangu naomba kila heri French wabebe.
French wa baby.
Yaani mimi jogoo bwana, jogoo. Na hapa ninapokuambia kwanza naona nimechelewa. Na hisi kesho nitaenda kununua jezi ya jogoo.
Unamtaka Mbappe Kylian.
Yaani mimi jogoo bwana, mimi bwana jogoo wananifurahisha. Unajua jogoo bwana, kwanza nilichokuwa ananifurahisha zaidi. Unajua mimi timu yangu Arsenal. Arsenal hata kama nimeona juzi watu wengi wamejitokeza, lakini mimi maisha yangu yote timu yangu the Gunners.
Tufungwe tushinde na kausha tu katika moyo wangu. Yani na ndo nilivyo. Kwa hiyo yani French ile ya kina Patrick Vieira, ya kina Lilian Thuram, Bixente Lizarazu, wewe pale kuna Blanc, wewe hatari. Hatari. Mimi sina la kusema. Akina Petit. Yani hiyo sasa French nakwambia. Yani hiyo French hiyo hatari, hiyo World Cup hiyo tunaenda kubeba hiyo. Hiyo yani hatari hiyo. Umeelewa bwana? Lakini mimi Ufaransa bwana unipata wachezaji wa Kifaransa, mimi ndo mpira naupenda. Unajua hata ligi ya Ufaransa ukiangalia wanapocheza, wanapenda sana kuchezea mpira. Na mimi style yangu napenda timu ambazo Yes, zina process.
zina process.
Na sasa Ufaransa wana process.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri na timu zako ambazo umezitaja na wachezaji ambao unakubali, na bila shaka tutajua mbivu na mbichi kuanzia siku ya kesho pale nchini Marekani, Mexico pamoja na Canada.
French wanabeba kombe.
French wanabeba kombe.
Yes.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.